Nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka.
Asante, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Karibu nyumbani kwa Bwana asubuhi ya leo. Kuna kitu nyumbani kwa Bwana asubuhi ya leo. Bwana ana haja na moyo wako asubuhi ya leo. Mungu atakuhudumia kadri unavyoendelea kujiachilia mbele za Bwana katika wingu ile ambalo linatembea asubuhi ya leo. Hata kama ni mgonjwa unaweza ukafunguliwa tu hapa hapa. Nampenda Mungu, ratiba ya Mungu ndivyo alivyoamua iwe leo. Bwana Yesu apewe sifa. Si Biblia inasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu si ndio wana wa Mungu? Saa ingine utaratibu wa kwetu unavunjika, liturujia ya kwetu inaharibika, Mungu anaingia kazini kwa ajili ya kutuhudumia. Achilia moyo wako asubuhi ya leo, na kwenye hili somo la imani tunaloendelea nalo, na naamini ukimwamini Mungu utapokea. Somo lenyewe la imani, na ukimwamini Mungu utapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na somo letu la kufundishana imani. Ibrania 1 Kile kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafundishana habari ya imani. Tuliona kwa imani ni uhakika. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni uhakika. Tuna uhakika na tunachokiabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nisikwambie vitu ambavyo viko hapa kwenye imani ambavyo ukivishika na Mungu anaweza akatembea na wewe. Ibrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunapofundishana imani, imani ni uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hayajaja, tunayatarajia. Yako mambo yako hapo mbele tunayatarajia. Ni mambo yatarajiwayo, tunatarajia. Lakini tunaambiwa imani ni uhakika. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini kwa ulimwengu wa kiroho tunayaona yako bayana hapo mbele, yanakuja. Kwa hiyo unapokuja kwenye maombi, nisikilize, ili Mungu akuhudumie. Mlango wa kupitisha mahitaji yako, lango la kupitisha mahitaji yako ukiomba ni imani. Naomba nirudie, kama kuna milango ya baraka na mafanikio, imani ndio imebeba kila kitu. Saa Mungu anakujibu, saa unajibiwa maombi yako yanapitishwa kwenye mlango wa imani. Chochote unachoomba, chochote, ndio nasema ni bayana ya mambo yako. Mambo umeyabeba, yako mambo unayaombea. Hayo mambo unapokuja lazima kwanza umwamini Mungu. Usipomwamini maanake wewe mwenyewe unaweza kwa kizuizi cha kuzuia kuto kujibiwa kwako. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yako mambo tunatarajia kuyapokea. Yako maombi umeomba unatarajia kupokea. Ili upokee, fungua mlango unaoitwa kuamini, imani. Huwezi kupokea kama huamini. Huwezi kupata uponyaji kama huna imani. Chochote unachokuja nacho madhabahuni, kama moyo wako humwamini Mungu, huna imani na unayemwendea, huwezi ukapokea. Lazima tunapokuja hapa, manake tumeamini kazi iliyofanyika Kalvari. Tumekuja hapa tunaamini kazi iliyofanyika msalabani. Kwa hiyo ukija kwenye maombi kama una imani, manake huwezi ukapokea. Maombi yako unaweza ukajibiwa yakaja, kwa kutokuamini kwako ukakosa kupokea. Sasa hapa ndio utapofungwa magoli mengi sana. Kuomba ni jambo jingine na kuamini ni hatua nyingine. Nasema hivi, kuomba ni hatua tu ya kwanza. Unaweza ukaomba alafu usiamini. Nasema hivi, unaweza ukawa ni muombaji lakini una imani, huwezi ukapokea. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Tunayoyaomba tuna uhakika nayo. Nasema hivi, tukiomba maanake tuna uhakika. Hebu sema tukiomba. Hebu sema tukiomba tuna uhakika na tunachokiomba, lakini pia tuna uhakika ya kwamba Mungu tunayemwendea yuko. Si niliwafundisha juzi Ibrania 11 mstari wa 6 sema kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yuko. Kwa swala la kwenda kwenye maombi lazima kwanza uamini. Hebu sema lazima. Paka andiko imewapasa maanake ni lazima, hapana mjadala. Ukitaka utendewe kama moyo wako uamini, rafiki yangu, usisumbuke hata kuomba, maana utapokea. Kama una imani hutapokea. Waweza kuombewa na watumishi kama wote, lakini moyo wako kama hauna imani, moyo wako kama hujamwamini Yesu, huwezi ukapokea. Kwa chochote unachokiomba, chochote unachokiomba lazima kwanza uweke imani. Unaenda kumuomba unamuamini.
Nasema hivi, unampeleka yeye mahitaji yako, unamwamini ya kwamba anaweza akakujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uamini ya kwamba naenda kupeleka mahitaji mbele zake, aweza kunipa. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Unaweza ukaomba, kama uamini hutapokea. Hebu sema tunaomba lakini hatuamini. Si Yakobo 1:6 alisema muomba tena muomba vibaya. Imani kama nini? Kama mawimbi ya bahari vinapeperusha huko na kule. Unaomba sijui nitapokea, sijui nitapata, sijui. Ninakwambia kwanza tengeneza moyo wako. Tutakuja kuona kama umwamini Mungu, tukusaidie kwanza umwamini Mungu. Na kama una imani tukuombee, kama wanafunzi wanaweza sema tuongezee imani. Inaweza ikawa ni ndogo, tukuongezee iwe kubwa. Wale ambao hawana kabisa tukuombee upokee imani. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kinachofanyika katika ulimwengu wa kiroho, kama hatuamini hatuwezi tukapokea. Nakwambia hivi, imani ndio msingi wa neno la Mungu lote. Tunamwendea Mungu kwa imani. Nikikuuliza ulimuona Mungu hapo, ulimuona wapi? Ulimuona lini? Unamjua ikoje? Mungu ni roho. Maandiko Yohana 4:24. Mungu ni roho, sema Mungu ni roho na waabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo maana yake roho haionekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo tunaenda kwa imani. Swala la kwenda kwa Mungu tunaenda kwa imani. Kwa hiyo mashujaa wa kuamini ndio wanaopokea. Nasema hivi, wale mahodari wa kuamini na kulidaka neno wakaliamini wakalitendea kazi, huwa wanajibiwa sana. Huwa wanajibiwa sana. Hakuna namna ya kwenda kwa Mungu kama hatumuamini. Huwezi kupata msaada kwa mtu usiyemwamini. Unatakaje kusaidiwa na mtu ambaye umuamini? Tunapoenda kwa Mungu maana yake tuna mahitaji. Tunaamini ya kwamba tukipeleka tutaweza kujibiwa mahitaji yetu. Sasa unayemuomba unatia mashaka mashaka naye kwa sababu humuamini na unashaka, huwezi ukapokea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutu, tuko live leo.
Tuko live.
Ibada iko live hapa. Tunaenda duniani live kabisa. Sio ile ya kuweka kwenye YouTube. Hii leo tuko live. Kwa hiyo kama kuna mwenye simu ya touch tuko online leo, tuko live duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu abariki watu wa IT. Kwa hiyo huduma hii inaruka live duniani tunavyohubiri sasa hivi. Leo tuko live kabisa, live mwambie tuko live leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tume advance ndio tu mwambie zako ndio tunaondoka hivi. Kwa hiyo kama una ndugu yako Marekani mwambie kuna huduma inaendelea Mombo ataiona tu. Kuna ndugu yako kwa Dar es Salaam mwambie tuko online, huduma inaendelea atatuona YouTube. Kwenye YouTube ya kwetu tuko live leo. Haleluya. Kwa hiyo walioko marafiki zangu mwambie tuko live leo kwenye YouTube, wanaweza akaiangalia ibada iko Marekani, iko wapi na rushwa hapa, tuko live leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaenda, ni uhakika, ndio maandalizi ya kuja kwa na televisheni ya kwetu. Sinafundisha uhakika, kama uamini shauri yako. Wewe kwani ulipozaliwa ulitembea, ulianza kulala kwanza hapo chini. Mwisho ukasota sota, ukasimama, ukaanguka, mwisho ukatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani ni uhakika, ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo. Hayo yapi unayoyaombea, unayoyasogeza, hayo ya kwako unayoleta madhabahuni, uamini ya kwamba Mungu aweza kukujibu. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo. Bayana yapo tu. Mwambie zako yapo tu. Mwambie yapo tu. Yapo tu. Mwambie yapo tu. Mwambie nyumba yako ipo tu. Hata mtoto wako yupo tu. Na uponyaji wako uko tu. Itategemea namna utakavyofungua moyo wako na kuliamini neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Utakavyofungua moyo wako na kuliamini neno. Nafundisha namna ya kuliamini neno ili Mungu akufanyie kitu. Ili Mungu afanye nini? Tunapokea kwa imani. Kwa mkono wa kupokea maombi unaomba ni imani. Naomba kama una mkono unapokea na nini? Ukijibiwa si unapokea na mkono wa kawaida? Na kama rohoni una mkono unapokea na nini? Mkono wa kupokea mahitaji yako ni kuamini.
Mkono wa kupokea afya yako ni kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini unapokea. Ukiamini unafanyaje? Unapokea. Imani ni uhakika. Kati ya kitu ambacho shetani anafanya sana na watu wengi ni kutokuamini, kuwa na mashaka, kuwa na hofu. Hata ugonjwa unaweza ukapona, hata hili tatizo linaweza likaondoka. Nakwambia hata kama ni likubwa kama mlima, Yesu ni mkubwa kuliko hilo tatizo lako. Yesu ni mkubwa kuliko hiyo shida yako.
Amen.
Haleluya. Yesu, kama kuna bouncer anakushinda anakusumbua, Yesu ni bouncer wa mabouncer wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna roho inakusumbua, Yesu ni mwamba, anaweza akashughulika nayo. Cha msingi umwamini. Ukimwamini unamruhusu aingilie kati hilo tatizo lako. Nasema ukimuamini, maana umempa Mungu nafasi ya kuingilia kwenye hilo jambo lako gumu ili Mungu afanye.
Yes, amen.
Haleluya. Unapoamini maana umeruhusu mkono wa Mungu uingilie kati kwenye hilo tatizo, kwenye hilo jambo lako. Mungu hajashindwa. Mkono wa Mungu sio mfupi, wala sikio la Mungu sio zito. Ninakwambia ukiliamini neno. Oh, mahala fungia akamwambia Mariamu, ukiniamini utauona utukufu wa Bwana. Lazaro amekufa, amekuwa maiti siku 4. Hata kama pamekufa pamenuka, hata kama pameharibika, palipoharibika ambapo pametushinda wanadamu, hapo ndipo panapomhitaji Mungu. Anamwambia Mariamu, ukiniamini utauona utukufu wa Bwana. Ni jambo la msingi, ukiamini utukufu wa Bwana utashuka, hata kama limeoza hilo jambo. Hata kama limeoza. Lazaro alikaa kaburini siku 4. Martha akaambiwa na Mariamu toja, sema ananuka, maana amekwisha kuwa maiti yapata siku 4. Hilo jambo lako linaloonekana limeharibika, linanuka, ninakwambia Yesu aweza kufanya kitu asubuhi ya leo ukiliamini. Akamwambia ukiniamini, ukiniamini utauona utukufu wa Bwana. Weka imani yako kwa Mungu.
Amen.
Nyamaza. Ukiniamini utauona utukufu wa Bwana. Ameshakufa huyu. Yesu ambaye mimi ndio huo ufufuo na uzima. Hilo jambo lako lililokufa na kuharibika, Yesu ndiye ufufuo na uzima. Hilo naloonekana limeharibika na watu wanaona pananuka, huyu hapo panaponuka panaweza pakigeuka pakatoa harufu nzuri ya manukato mazuri. Hilo tatizo Bwana anaweza akaligeuza, badala ya kuwa uvundo limetoa harufu mbaya, Bwana akaligeuza likawa asubuhi ya leo ni asubuhi ya harufu ya manukato mbele za Bwana. Haleluya. Ni jambo gani lilokushinda? Kama limekushinda, halijamshinda Mungu. Hilo naona ni gumu, kwa Mungu sio gumu. Nafundisha habari ya imani, msuli wa imani. Hebu sema msuli wa imani. Omba Mungu akupe msuli wa imani. Pale ambapo wenzako hawapenyi, ili upenye. Mashujaa wa imani wanapita mahala ambapo pakionekana kwa macho ya damu na nyama hapana njia, lakini nakwambia utapita hapo hapo. Wanapoonekana hapapitiki, utapita hapo hapo. Anaonekana mtu amekufa siku 4, kikawaida tumaini la watu duniani limeisha. Hapo ambapo tumaini limeisha, Mungu anainua tumaini jipya kwenye hilo jambo. Bado liko tumaini kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Imani ni uhakika. Imani, Martha anaambia ukiniamini, na Mariamu, ukiniamini Martha utauona utukufu wa Mungu. Asema ndio. Yesu akasema mimi ndio huo ufufuo, hata wakifa mimi ndio nimewaumba, naweza kuwauisha, naweza kuwafufua. Sema najua ni siku ya mwisho. Ambia sio siku ya mwisho. Usifikirie habari ya siku ya mwisho, naweza kufanya sasa hivi ili niwaonyeshe dunia kwamba siku ya mwisho nitawafufua. Tunaanza hilo zoezi hapa kwa Lazaro hapa, ili mjue hata siku ya mwisho waliolala kaburini watainuka tena. Ni sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Wameweza kutoa jiwe la kutokuamini. Wamekupandika jiwe kama kwenye kaburi la Lazaro. Toa jiwe, ondoa jiwe. Kuna kitu kimewekwa kizito ndani ya moyo wako kama jiwe. Bwana anataka kutenda, ondoa jiwe. Asema Swala si jiwe, tunaweza tukatoa jiwe lakini kuna jiwe. Alafu huko ndani pia kuna mtu amekaa siku 4, huyu mtu ananuka sana. Na kwambia hilo tatizo lako, hata kama madaktari amesema limefika mwisho, halina ukomo, iko neema ya Bwana inaweza kuliuisha asubuhi ya leo.
Yes, yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alisema msalabani yote yamekwisha Bwana. Kuna tangazo lilitangazwa msalabani, yote yote. Sasa kwa nini usimwambie sema yote yamekwisha msalabani? Magonjwa msalabani yamekwisha. Dhambi msalabani tunasamehewa. Yaani wewe ni wetu kuinua mikono kusarenda kwa Yesu. Shida unapata tabu maana hujaingia mzima mzima, umekuja nusu nusu. Ingiza miguu yote na kichwa na moyo, chomeka kwa Yesu, ingia mzima mzima. Mwambie zako ingia kwa Yesu mzima mzima. Shida umekuja nusu nusu. Unaingiza mguu hivi, sijui niingie. Sijui niingie, sijui na uhakika na Yesu. Wewe ingia mzima mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Yale yaliyoshindikanika Bwana anaweza. Yeremia 20:32-27 sema, natazama mimi ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu la kukushinda? Kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Leo mwambie kuna hili na hili linanizuia nisikuamini. Ninakwambia hata kama hilo jambo ni gumu kwa Mungu, linawezekana kwake anayeamini.
Amen.
Yote yanawezekana kwake aaminiye. Sema yote. Sema yote yanawezekana kwake yeye anayeamini. Yanawezekana yote kwake anayeamini, yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake yeye anayeamini. Ukimwamini Bwana anakutendea leo. Wewe unaendaje kumwomba mtu ambaye umuamini? Si waajabu wewe. Unakuja hapa sijui kama nitapona, ngoja na mimi nikajaribu. Swala la kwenda kwa Mungu sio la kujaribu. Imani ni uhakika, tuna uhakika. Nina uhakika na Mungu kwa 100%. Hata wote wasipoamini, kazi iliyofanyika pale msalabani, mimi ninaamini. Sio watu wanavyosema. Naangalia mbingu inasemaje, neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu apewe sifa. Hello.
Amen.
Akatufundisha hata mbingu na nchi viliumbwa kwa neno. Haleluya. Hata mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Mungu. Hata mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Mungu. 3, Ibrania 11:3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani twafahamu. Hebu sema kwa imani. Hebu sema kwa imani twafahamu. Imani na ikupe ufahamu kwa jina la Yesu. Tumeongezea kitu kinasema kwa imani tufahamu. Kumbe hata kufahamu tunafahamu kwa imani. Hebu sema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Neno lako linaweza likaumba kitu asubuhi ya leo. Waweza kutamka kitu na kikazaa kitu. Nasema hivi, unaweza ukatamka neno lako likaumba na baadaye ukaona matokeo. Twafahamu kwa imani. Mwambie zako twafahamu kwa imani ya kwamba hata ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Haleluya. Mungu alisema iwe ikawa. Una pumzi ya Mungu, ukiamini, ukitamka kwenye hilo tatizo lako, chaweza kuzaliwa kitu, chaweza kuumbika kitu. Neno lako lina nguvu, ukiamini linaweza likaumba kitu. Kwa imani tofahamu ya kwamba hata ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hebu angalia mbingu na nchi zilivyo na mabonde na milima.
Amina.
Mungu alitamka iwe ikawa. Kwa imani twafahamu, kwa imani. Hebu sema twafahamu kwa imani. Hebu sema twafahamu kwa imani. Twafahamu kwa imani. Kwa hiyo kama kuna kufahamu kwa imani, kuna kufungwa kwenye ufahamu kwenye swala la imani. Andika bi yake. Kama tunafahamu kwa imani, basi kama hatuamini tunaweza kufungwa ufahamu tusiamini. Huo ufahamu uliofungwa na kuombea ufunguliwe leo kwa jina la Yesu. Twafahamu kwa imani. Twafahamu kwa imani ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Na hata vitu vinavyoonekana ulimwenguni viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Haleluya. Hata tunavyoviona Viliumbwa kwa vitu visivyoonekanika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. Twafahamu kwa imani. Twafahamu kwa imani. Twafahamu kwa imani. Hebu pashike sana. Ili ukienda kwa mioyo uende kwa ufahamu wa imani. Naongea ufahamu wa mtu wa ndani kwa imani. Twafahamu kwa imani. Tunafahamu kwa imani ya kwamba hata ulimwengu huu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kama ulimwengu umeumbwa kwa neno la Mungu, milima na mabonde na nyota na mwezi na vyote vilivyomo vimeumbwa kwa neno. Hilo tatizo lako ni kitu gani mbele za Bwana? Hiyo shida yako ni kitu ni kizuizi gani cha kuzuia mkono wa Mungu? Hilo tatizo lako ni nini? Hata hilo tatizo lako lizuie mkono wa Mungu usifanye, ni wewe tu uamini. Nasema hivi, tutafika, mwenzako tutafika. Tutaona wenzetu kina Danieli na Shedraki. Moto unachochewa mara saa, sema tunajua Mungu wetu aweza kutuokoa na huo moto. Kama ni kwenye moto tunaenda huko huko, kama ni kwenye tanuru tunaenda huko huko, ila sanamu hatuabudu, hatuabudu miungu, hatusujudu. Kama ni kwenye moto tunaenda, asipotuokoa basi. Kama ni kwenye uganga hatuendi, kama ni kwenye uchawi hatuendi. Ninakwambia hata mkitutenga Mungu hatatuacha. Ninakwambia ukiwa na imani ya namna hiyo, lazima mbingu inasimama upande wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kina Danieli walisimama kwa imani. Asema tunajua kuabudiwa ni Mungu peke yake, hakuna mtu anayepinduka hapa akasujudia sanamu. Moto umechochewa, anasema washa moto unavyowashwa. Tunajua Yesu ni moto ulao. Wanakutupa kwenye tanuru na kuambia huko wanapokutupia ndiko utakapokutana na mikono ya Mungu. Wewe huko wanapokutenga, ninakwambia ndio mikono ya Mungu itakupokea. Ninakwambia liishi neno, liamini neno, lifanyie neno la Mungu kazi kwa imani, utakutana na Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wale jamaa walikuwa na imani ya ajabu, sema kama ni kwenye moto tunaenda. Kama ni kwenye moto tunaenda. Kama ni kukata kichwa hapa, hamna mtu anayesujudia sanamu hapa. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Wewe tu unatishwa, oh, usipoenda kwenye miungu na matambiko unatengwa. Acha, kuna wenzako na tanuru lilichochewa mara 7. Tutakuja kuona mbele ya safari hiyo mistari. Na waliowatupa huko ule moto ukawaua. Wale waliowabeba wakawatumbukiza kwenye ule moto. Mchungaji tafutia mstari sasa anasema tu tunarudi kwenye somo letu. Wale waliowabeba wakawatumbukiza kwenye tanuru nao wakafa. Ule mwako wa moto tu ukaua wale askari waliowabeba kuwatumbukiza Danieli, Shadrach na Meshaki kwenye ile tanuru la moto. Ninakwambia walitupwa watatu. Kule walipotupwa watatu, Yesu ni moto akaonekana na wanne katikati ya moto. Ninakwambia kwenye hilo jaribu lako hutakuwa peke yako, naye atapita na wewe. Ujapopita kwenye maji na moto, atapita na wewe kwa jina la Yesu. Ujapopita kwenye moto, moto atapita na wewe. Ukipita kwenye maji, maji atapita na wewe. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Ukipita kwenye maji atapita na wewe. Ukipita kwenye moto, Bwana atapita na wewe. Ukipita kwenye dhiki anapita na wewe. Ukipita kwenye vita anakuwa Bwana wa vita, anapita na wewe. Kwenye magonjwa anabeba madhaifu yako. Pita na Bwana. Haleluya. Pita na Bwana. Pita na Bwana. Pita na Bwana. Wenye imani hawaachwi. Nasema wajasiri wa imani hawaachwi. Wakikutupa unakotupiwa unadondoka kwenye mikono ya Mungu. Ninakwambia wakikutupa unaenda kuangukia kwenye mikono ya Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. Nasema hivi, Danieli na kina Meshaki kina Abednego walitupwa. Tena walitupiwa kwenye tanuru ya moto. Mungu akaenda kule kule walikotupiwa. Ukisimama kwa ujasiri namna hii, kusimama kulitetea neno la Mungu, na mbingu itasimama upande wako. Huko anapokusukumia ndio unaenda kuangukia kwenye mikono ya Mungu.
Kitabu cha Danieli sura ya 3. Kitabu cha Danieli sura ya 3 Kianza mstari ule wa 13, maandiko matakatifu yanasema, basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? 15. Basi sasa mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego akajibu akamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kututoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ijue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. 20. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi 21, watu hawa wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa kati kati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa kati kati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa kati kati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuri iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Amen.
Unaona majasiri wa imani. Hatutaabudu miungu yako, hatusujudu hapa. Hatutasujudia miungu yako. Jamaa sema hili tanuru chochea moto mara saba. Weka, ongeza magogo wake sana. Halafu mwakamate mwatupe huko. Kasema tunajua Mungu anaweza kutuokoa na mikono yako. Ninakwambia hapo unakopita Mungu anaweza kukuokoa na mikono ya maadui zako. Bwana Yesu apewe sifa. Meshaki na Shadraka walisimama kwa ujasiri, asema hatutasujudia miungu yako. Saa hii wakati anatoa sema Shadraka watumishi wa Mungu. Na kuambia aliyekuja kutambua kuwa ni watumishi wa Mungu ni aliyetengeneza sanamu, mfalme. Haleluya. Mfalme anasema hivi, Danieli watumishi wa Mungu aliye hai.
Baada ya kuona ule moto waliouwasha umeshindwa kuwateketeza, ninakwambia hata wakuwashie moto wachochee mara 7, nakwambia huo moto hauwezi kuwa na nguvu juu yako ukisimama na Yesu. Hata wachochee tanuru mara 7, yuko Mungu aliyemtoa Danieli na Shadraka na Abednego kwenye tanuru iwakayo moto. Haleluya! Sema hatutaabudu miungu yako, kama kufa na tufe. Walitupwa watatu, sema anashangaa, tulitupa watu watatu, mbona kuna wanne? Ninakwambia sasa kwenye huu moto tumetumbukiza watu watatu, lakini tunaona na wanne. Huyu wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Ninakwambia watakutupa peke yako. Biblia inasema upitapo katika maji mengi niko pamoja na wewe. Watakapokutupa hutapita peke yako, Mungu atapita na wewe asubuhi ya leo. Usifikiri huwa hauko peke yako. Mfalme alifikiri Danieli yuko peke yake, hakuwa peke yake, Mungu alikuwa pamoja naye. Moto hauwezi kuzuia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, wala vitisho. Haleluya. Wale waliowabeba kuwatumbukiza walikufa, ule moto uliwaunguza, ule mwako wake uliwaua. Naomba unisikilize, wale waliowabeba waliwafunga kama tita mzigo wa kuni, wakaenda wakatupa katikati ya moto. Wale waliowatumbukiza ule moto uliwaua, hawakupona. Ule moto ulikuwa ni mkali sana, mwako wako ulikuwa ni mkali sana, walikausha ndani wakafa. Lakini waliotupiwa kwenye moto wakaanguka katikati ya tanuru, wakaonekana wanatembea kwenye moto, wako watu wanne, wala hawana dhara lolote. Wakikukusudia mabaya hayatakupata ukimwamini Mungu. Tunajifunza kwa kina Danieli, Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana Yesu apewe sifa. Amewatoa kwenye tanuru ya moto, hata wewe atakutoa hapo kwa jina la Yesu. Wewe muamini tu. Na wa kwanza kufahamu kutangaza kwa ni watumishi wa Mungu ni yule yule mfalme. Wale wanaopambana na wewe watarudi kusema hakika mama fulani ni mtumishi wa Mungu. Watakuja kusema hakika mama fulani ana Mungu. Wanasema baba fulani ana Mungu. Hapa si pa kawaida. Aliyetamka akasema tokeni watumishi wa Mungu ni mfalme aliyetamka. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ule mstari wa 30 soma pastor, anasemaje? Anasema naweka amri duniani. Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Shadraka na Meshaki na Danieli. Na amri ikawekwa. Mfalme akabadilisha kila kitu. Ninakwambia Mungu anakutafuta kwenye familia ya kwenu. Yale mambo ya miungu yaliyoshindikana kwenu, usimame, familia ya kwenu ibadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamjue Mungu unayemwabudu, watu wamjue Yesu unayemfuata kwenye hii madhabahu. Ninakwambia waweza kugeuza taifa likamjua Mungu, waweza kugeuza familia ikamjua Mungu kupitia imani yako. Haleluya.
Mstari wa 28 na 29. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego.
Hebu weka hapo mchungaji.
Amen.
Anayesema apewe sifa ni nani? Ni yule aliyewashia moto. Huyo adui yako atakuja kumpa Yesu sifa. Huyo mtesi wako kuna siku atasema hakika huyu ni Mungu. Huyo anayepambana na wewe kuna siku sema wa kupewa sifa ni Mungu tu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ahimidiwe Mungu wa Danieli na Shadraka na Meshaki. Watasimama watasema hao wanaopambana na wewe kuna siku watatamka. Ehe.
Akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini.
Hebu sikia, akaokoa nini?
Watumishi
Watumishi wake waliomtumaini, kutumaini imani, waliomtegemea, waliomtumaini Mungu huwa wanaokolewa. Akatuma malaika kuokoa watumishi wake waliomtumaini. Nafundisha tumaini, kumtumaini Mungu, kumwamini Mungu. Haleluya.
wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine.
Hebu weka hapo. Wakaligeuza, hebu sema wakaligeuza. Hebu sema wakaligeuza neno la mfalme, wasitumikie miungu mingine. Hiyo ni amri. Mfalme zaidi ya rais. Neno la mfalme lina nguvu sana. Ndio maana wauliwa hawa. Waligeuza neno la mfalme, wasitumikie miungu mingine. Naomba nipakaze hapa sana. Walisimama kwa imani wakageuza amri ya kifalme. Neno la kifalme huwa halipingwi. Likisha wewe unaweza kuvunja katiba? Unaweza kuvunja katiba?
Limetokea jambo, bendera inapepea nusu mlingoti, hapo sema hakuna hapa, watakufunga utasahaulika. Lakini hawa waliligeuza neno la mfalme, liligeuka mpaka leo. Hebu sema liligeuka mpaka leo. Hebu sikia neno hapo.
Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. 29. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Hivi inahitaji kufafanuliwa hiyo. Imewekwa amri nyingine. Mtu atakayemsemea semea maneno Mungu wako maneno mabaya mabaya, sema atakatwa vipande vipande. Kwa sema kabila zote, lugha zote na mataifa yote duniani. Kwa amri imebadilisha dunia nzima. Watu watatu wamegeuza neno la mfalme, imewekwa na amri ya kwamba mtu atakaye kashifu kashifu Mungu wako huyo kata kata vipande. Kwa hiyo mtu anasema wewe mlokole kata kichwa. Ndio maana yake hiyo. Mtu atakaye mkashifu Mungu wa Abednego na Shadrach na Danieli, huyo atakatwa vipande vipande. Sema naweka amri. Nafundisha mashujaa wa imani. Imani, hebu sema imani. Imebadilisha mpaka mamlaka ya kifalme. Usicheze na watu wanaoliamini neno. Kama lilibadilisha, linaweza likabadilisha familia yako ni wachawi waabudu miungu. Ninakwambia ukasimama, wakageuka wote, wakamjua Mungu kupitia wewe. Waweza kuwageuza wote, waweza kuwabadilisha ofisini kwako, waweza kuwabadilisha kule kwenye biashara yako. Hata kama wanauza kiuchawi uchawi na kimakopera kopera, unaweza ukabadilisha hali ya hewa, wakamjua na Mungu wako, wakaujua na utendaji wa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, mwambie zako halo. Mwambie sio jambo la mchezo kulishika imani. Ukishika imani na malaika wanakuja kwako. Walikuwa watatu wakaonekana, wanasema mfano wa mwana wa miungu. Yesu ataingilia kati hapo kwenye hilo tatizo lako. Wanakusigina, wanakusigina. Wewe subiri, Bwana ataingilia kati. Bwana ataingilia kati. Utatoka kwenye hilo tanuru, utatoka huna hata madhara. Walisubiri utoke na madhara, utachomoka mzima, huna hata dhara. Hilo jaribu utachomoka mzima mzima, wala hutapata madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Walitegemea upate mabaya, ninakwambia badala ya mabaya utatoka na kibali, utatoka na Mungu wako kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni uhakika. Mwambie wenzako imani ni uhakika. Shikilia sana, shikilia sana imani. Shikilia sana unaposoma somo la imani. Unapomwendea Mungu asikuyumbishe mtu. Tumeona kuna watu ambao walifika sehemu, sio familia, ilikuwa ni ya kifalme, hii ranki ya kifalme. Watu wanne watatu tu wamegeuza ufalme mzima. Mfalme amemjua Mungu anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa Danieli, Shadrach na Meshaki na Amri, anasema akageuza. Ataweza kugeuza taratibu za kwenu za kwenda kwenye miungu. Yule wale walikataa kuabudu miungu, na kwambia amri ikabadilika. Waweza kugeuza taratibu za matambiko kwenu na miungu, watu wakamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu anakusubiri wewe tu. Na kuombea roho ujasiri kwa jina la Yesu. Na kuombea hapa kwa jina la Yesu, Mungu akupe imani. Nakwambia Mungu akupe imani isiyo yumba yumba. Mungu hata wakikusukasuka, nakwambia Mungu akushike mkono usitikisike kwa jina la Yesu. Nakwambia hata wakikutupa uangukie kwenye mikono ya Yesu. Halo? Haleluya. We. Mtatengwa. Si ndio mnapotisha mtatengwa hapa. Hawa walitupilikwa kwenye moto. Mungu anataka watu wenye imani ya namna hii. Mungu anataka watu wenye imani ya namna hii, wajasiri kiasi gani? Hata Paulo alikuwa sasa, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Ni nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni msiba. Kama mtu kufa acha afe, Yesu sitamuacha. Kama mtu ni kukatwa kichwa, wacha kichwa iondoke, kwa Yesu sitaondoka. Kasema ni magonjwa, hata waumwe kama Ayubu apuputike, ang'oki mtu kwa Yesu hapa. Si ugonjwa, si Si vita. Ugonjwa ukija wanipeleka karibu na Yesu. Vita ikija yanisogeza karibu na Yesu. Oh, akasema ni njaa. Njaa ikija Yesu anaitwa mkate wa uzima, atakupa riziki. Nini kinachokutenga na upendo wa Kristo wewe? Mwambie zako, kinachokutoa kwa Yesu ni nini?
Kinachotoa kwa Yesu ni nini?
Yeah? Paulo anasema nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo?
Hiyo afya mmelipia?
Kinachokutoa kwa Yesu ni nini? Ni njaa, kukosa kazi, magonjwa, kukosa nguo.
Hapana. Wamevaa.
Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Nini kinachokutenga na upendo wa Kristo? Hela. Yesu alikamatwa kodi bwana. Ukifika mbinguni muulize. Alikamatwa kodi na Petro na hela. Yesu alitoka kutembea na hela, akamwambia nenda baharini, tupa mshipi huko, kamata samaki wa kwanza toa, panua kinywa kuna shekeli, kalipe kodi. Nataka kuambia mkikaa na Yesu, Yesu ni ndani ya yote, utapata kila kitu. Wote waliokaa wakaliishi neno walipata kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Imani. Imani, mwambie zako imani. Nafundisha nini? Imani. Hebrania 11:6. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Bwana. Haleluya. Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Ibrania 1:11. Ibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Anasema pasipo imani haiwezekani. Anasema pasipo imani, kwa hata Mungu tunamwendea kwa imani. Anasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Anasema lazima amwendaye aamini. Hebu sema lazima. Hapa sema lazima ukimwendea. Ukiamua kumwendea lazima uamini ya kwamba yuko na uwapa thawabu wamfuatao. Kuna tunachopata, tunapata thawabu tukimwamini. Tukimwendea lazima tuamini yuko. Hebu sema lazima. Hapa ukitaka kupokea lazima. Sio swala la kubembeleza. Haleluya. Wale walijua tunajua hata kwenye moto Mungu yupo. Hata kwenye tanuri Mungu yupo. Hawa walikuwa na msuli mkubwa wa imani wa kumjua Mungu. Hawakajua hata kwenye matatizo Mungu yupo. Hata kwenye mapito unayopita Mungu yupo, hajakuacha. Kila amwendaye Mungu lazima amini yuko, na ya kwamba huwapatia thawabu wale wamfuatao. Iko kitu tunapata thawabu. Thawabu tunapata tukimfuata kwa imani. Kwa nini? Kwa imani. Kila amwendea lazima amini yuko. Ndio maana watu wanakuja kwenye maombi hawapokei, maana unakuja nusu nusu. Umekuja nini? Nusu nusu. Una uhakika umezunguka huko, umemaliza misuti na mabonde kote kwa kina Shepaka huko, Shekatani kote huko, Shemkonge kote umemaliza. Umeng'oa visiki vyote na mapoli. Umetemewa mate kama yote na kusotewa. Kwani uongo ulivyo mwanamke mzuri wavuliwa nguo mwagiwa maji uogagi wewe kule mtoni? Umemaliza machaka yote na mapoli yote. Halo? Ndio wasema ngoja nimesikia huko, ngoja niende nikajaribu nako. Sio kwamba unaamini, umekuja kujaribu. Mungu ashughuliki na mtu mwenye nia mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ashughuliki. Soma Yakobo 1:6. Wenye mioyo ya kusita sita. Mwenye mioyo ya kufanya. Yakobo 1:6. Wenye mioyo ya kusita sita. Sema wanaomba ni sawa, maombi yao tu ni sawa, ni sawa na nini? Na wimbi la bahari linalopeperushwa huko na huko. Wasidhani ya kwamba watapokea kitu. Mtu mwenye nia mbili mbili hutapokea kitu.
Wengine wanakuja wanania mbili mbili, hutapokea kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tutafanya hapa kwa vitendo tunapoenda kwenye hili somo. Tutaita wagonjwa, tutakutamkia kama ile Luka 7. Sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Tunakutamkia umekuwa mzima kwa jina la Yesu. Tuone wenye misuli ya imani. Tutafanya hapa kwa vitendo, wewe subiri. Haleluya. Tumefanya, nishafanya sana mara nyingi sana kwa watu. Mtu anakuja ambaye kwamba mwambie mzima. Mtu anakumulika macho. Ndio imepita hiyo. Sio mpaka ubandikwe mikono usugulie usugulie mpaka utoke na kipara. Sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Neno tu ukiliamini linakuja na uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Sema neno tu. Sema neno tu. Tamka neno tu. Imani kubwa. Viwango vikubwa vya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu likitamkwa ukiliamini, ni Yesu ametoa mzima mzima kwenye hilo hitaji lako, kila kitu kinaondoka. Wewe ukitamka sema amina, maana yake imekuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mpaka toka kamata moto uzungusho zungusho kichwa kama feni. Ya nini hiyo bwana wewe? Hawa walitupwa kwenye tanuru wakakutana na malaika huko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila amwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Lazima. Na pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Mungu tunampendeza kwa imani. Mungu tunampendeza kwa nini? Kwa imani. Hey. Hello. Na wamwendao lazima waamini ya kwamba yuko na atawapa thawabu. Kuna wanaoamini, kuna wanachopata. Kuna wanachofanya nini? Wanachopata. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna wanachopata. Kuna wanachopata wakienda kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwa imani kuna wanachopata. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapata thawabu. Tutapata nini? Thawabu tukimwamini. Haleluya. 11, mstari wa 11 nisomee mchungaji. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa amehesabiwa yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Sara, tunajifunza bibi wa miaka 90 na kufundisha mambo yaliyoshindikana kuwa yanaenda kwa imani. Tunampata mtu ambaye alipewa mtoto, huyu alimpata kwa imani. Siku za kina mama zimekoma, ni kibibi cha miaka 90. Mtu ukimtazama kile kibibi kinatembea na hata mashavu yananing'inia namna hii. So unajua ukizeeka sana vinyama vinaning'inia namna hii. Kile kibibi cha hiyo miaka. Mungu akasema hapa atapita Isaka hapa, ili ujifunze kwa miaka haiwezi kuzuia utendaji wa Mungu. Hilo hitaji uliosogea nalo siku nyingi, sema ni miaka ipi umefika ya Sara wewe? Hello? Kwa imani Sara alipata mtoto na uzee. Kwa imani. Pale ni imani. Pale ni nini? Imani. Kwa imani Sara akiwa mzee alihesabiwa haki. Mungu akawa mwaminifu. Ukishika imani vizuri na Mungu anakuwa mwaminifu kwenye hiyo ahadi yako, rafiki yangu. Kwenye hiyo hapo unapopita uking'ang'ania imani, Mungu akikuahidi anakuwa mwaminifu, anatimiza alichokuahidia. Bwana apewe sifa. Anakitimiza. Anafanya nini? Anakitimiza, anakuwa mwaminifu, anakitimiza. Oh. Sema oh, mimi miaka imeenda. Kamuulize Sara mkikutana naye mbinguni. Ya kwake iligonga 90. Lakini kile Mungu alichomwahidia alikiamini, alikipata na alikipokea. Kuna anayefikia Sara hapa? Hayupo. Kwa Sara wote ni wajukuu tu. Si mtu wajukuu, si vitukuu. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu liconfirm mchungaji tena hilo neno.
Waebrania 11:11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba, alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Hebu rudia kwa
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Haleluya. Alimuhesabia haki kwa sababu alikuwa ni mwaminifu. Haleluya. Nikaongelea kipengele kingine. Nikasema hata sadaka tunatoa kwa imani. Hata nini? Sadaka. Kila kitu kanisani kinaenda kwenye madhabahu, kinaenda kwa nini? Ibrania 1 mstari wa 4. Nasema kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudia kuwa ana haki. Alishuhudia kuwa ana haki. Mungu akazishuhudisha sadaka zake. Kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Tunajifunza kitu kingine. Swala la kumtolea Mungu tunatoa kwa nini? Kwa imani. Kwa imani Abeli alitoa sadaka iliyo bora. Na anayemshuhudia hapa ni Mungu. Na anayemshuhudia hapa ni Mungu. Dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki na Mungu. Kwa ile sadaka ikamshuhudia kwamba ana haki. Kashuhudiwa ana haki. Mungu akamshuhudia kuwa ana haki. Mbingu zikashuhudia kuwa ana haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema hata kama amekufa, lakini sadaka yake bado inaishi. Angali amekufa, ijapokuwa amekufa, angali sadaka yake inanena tu. Huyo amekufa, ameenda mbinguni, lakini sadaka aliyotoa inaendelea kusema mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikafundisha hili ni tendo la imani. Kuna watu wanakufa na maisha yao, wanakufa na kila kitu. Hii ni mbaya sana. Usife kifo cha namna hiyo. Yaani umekufa umesahaulika. Umekufa umefanya nini? Kuna watu wamekufa kazi zao zinaishi duniani vizazi na vizazi. Huyu sadaka yake inaishi. Kwa hiyo kama alimtolea mtu sadaka, Biblia inasema sadaka yake ni bora. Angali amekufa, sadaka yake inaendelea kunena tu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoa kwa imani. Sadaka iliyo bora. Swala la kumtolea Mungu. Naongea swala la kumtolea Mungu. Unapotoa sadaka, wewe unalenga kukutana na Mungu kwenye sadaka yako. Mungu akutane na mahitaji yako. Ngoja niongeze kitu kingine. Naomba nipaweke vizuri. Ninapotoa matoleo yangu kwa Bwana, ni mahali ambapo nalenga mimi nimpe Mungu kwa imani, na Mungu akutane na mahitaji yangu. Mungu achukue mahitaji yangu. Baada ya Mungu kuchukua mahitaji yangu kupitia sadaka, ndipo Mungu anaponiletea na thawabu. Ndipo Mungu anapofungua na milango ya mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unafikiri angemuua Anania na Safira madhabahuni? Sadaka sasa alichukua Petro. Mungu alikuja akachukua ile sadaka, wasomaji wa Biblia. Mungu hakuchukua, lakini tendo la imani tu. Alipima tu. Kwa maana yake kwenye sadaka Mungu yupo, anambia kwa nini umeiba sadaka? Safira na Anania, kwa nini umeiba sadaka hapa? Na Mungu akauoa madhabahuni. Ungejua wewe Mungu angekuwa mkali namna hii, aje auwe mtu kwa ajili ya sadaka. Wewe unafikiri kwa mchezo hapo? Ni mahali ambapo Mungu anakuja kukutana na mahitaji ya mtu. Sadaka ya mtu inaenda na mahitaji yake mbele za Bwana. Naomba nirudie, sadaka ya mtu inaenda na mahitaji yake mbele za Bwana. Sadaka hiyo yaweza kukutafuta na watoto wako. Wanapenda sana kushuhudia ushuhuda. Nilipofikisha miaka 50 kipindi hicho, nikatoa sadaka yangu, nikapeleka mahali nilipopeleka. Wale watu wakachukua ile sadaka wakaomba. Wakati wanaomba na ile sadaka, Mungu akasema nao akamwambia, muombee fulani, muombee mtoto fulani.
Mimi nimepeleka sadaka ya kumshukuru Mungu tu. Mwombe mtoto fulani. Akasema huyo mtoto sasa kuna mtu, tuko watumishi wawili, watoto wetu majina yamefanana. Sema mtoto wa fulani, akaambia kwani aliyekuambia kwenye maombi aliyekupa sadaka ni nani? Fulani akaambia muombe mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimetoa sadaka ya kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante mpaka leo hicho kipindi. Leo nimefikisha mwaka wangu wa 50 duniani. Sikustahili, umenibeba kwenye milima na mabonde, Mungu umenifikisha hapa. Ninakushukuru. Haleluya. Ile sadaka. Kaenda kutafuta mtoto wangu wa pili. Mungu akamwambia huyu mtoto, akamwambia baba yake huyu mtoto atakuwa 1, 2, 3, 4 kwenye maisha yake. Nikachukua kile kitu nikaandika kwenye diary, nikatunza hapo. Nikatoa sadaka nyingine kuombea lile neno Mungu aliloniambia. Mimi nilitoa sadaka ya kumshukuru Mungu tu kufikisha umri wa miaka 50. Sadaka imeenda kusema na ndoto ya mtoto atakuwaje. Wewe usilete mchezo na swala la kumtolea Mungu. Sifundishe utoaji na kuambia tu. Ile sadaka imekuja kusema ndoto ya yule mtoto, maisha yake atakuwaje. Kwa hiyo nimeandika ile jambo. Katafuta sadaka nyingine ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mtoto anaendelea kusoma na kusoma, na mimi naendelea kuombea ile jambo. Najua mtoto atasoma lakini atakuja kuwa 1, 2, 3. Na akapewa neno la kifamilia. Sasa hilo sisi kukwambia hapa la kifamilia lingine. Na akapewa kwenye familia yenu mtoto atakuwa 1, 2, 3. Nikaandika ile jambo nikaliweka hapo. Nisingetoa ile sadaka ya kumshukuru Mungu. Mungu mbe Mungu asante Mungu umenipa umri nimefika hapa. Ile sadaka imeenda kumdaka na mtoto. Hello? Nasema tunatoa sadaka kwa imani. Tunatoa sadaka kwa nini? Kwa imani. Waweza ukaondoka duniani sadaka yako isiondoke ikaendelea kubaki tu. Sisi tulianzia maono ya JVM, tutaondoka duniani, huduma itaendelea tu. Hii ni sadaka Mungu atoa. Waasisi walipata mzigo wakaanzisha misioni inaendelea na kuendelea. Walioanzisha hizo huduma watakuwa wengine hawapo, lakini mbingu zitawakumbuka. Hiyo ni sadaka. Walipanda muda wao kupanda milima na mabonde kuhubiri Injili, watu wakapona, watu wakafunguliwa. Kitabu cha Danieli kinasema hivi, wale waongozao watu watang'aa sana. Fahamu hiyo? Danieli 4. Walalao mavumbini Mungu atakapokuja kuwatoa wale waongozao watu. Nyie watumishi msifwe moyo, asema watang'aa sana kama taa. Bwana Yesu apewe sifa. Atakapokuja kuinua walalao mavumbini, maana yake ufufuo utakapokuja, wale ambao walisimama kwa uaminifu na utumishi, Yesu mbele za Mungu watang'aa kama taa. Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu inajua taabu yako kwa jina la Yesu. Mbingu inakujua kwa jina la Yesu. Mengine hayataishia hapa. Hello? Wale waongozao wengine watakapoamka walalao mavumbini. Hebu karibu usikie hiyo ofa ya watumishi.
Danieli 12:3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Unasikia hiyo kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata sadaka tunatoa kwa nini? Si unatoa toaje sadaka yako ukitoa? Sasa unampelekea mchungaji. Kipeleka 10,000 atakula atanenepa. Mchungaji kashavu utakuta kesho kamemtoka kashavu kama kadodo, katumbo anakunia hapa, awe peleka 500 hapo. Peleka tu ka 50 hapo, usipeleke. Usipeleke. Kesho tutakuta na kitambi kama chote. Mchungaji anakulaga sadaka yetu huyu. Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Na kufundisha rafiki yangu, kila kitu tunafanya kanisani kwa imani. Swala la kumtolea Mungu la kwako na Mungu, wala alihitaji mjadala na mtu, wala alihitaji kubageni na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kukutengeneza wewe na familia yako, au naweza kukuharibu na uzao wako. Tunamsoma Kaini hapa. Kaini alikataliwa na sadaka yake, maanake Mungu amemkataa Kaini na uzao wake. Hello?
Halo? Tungesoma wapi? Ile Zaburi ya 20 inasema Bwana, nasemaje ile Zaburi mchungaji? Anasema Bwana hakujibu siku ya dhiki. Ngoja iconfirm sawa sawa. Bwana hakujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akuinulie msaada kutoka patakatifu na kukutegemeza kutoka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako, au dhabihu ni sadaka. Azikumbuke. Kumbe zinakumbukwa. Uliweka nini kwa imani Mungu akikumbuka? Unapopita pagumu wewe. Unapopita pagumu. Kuna maombi mengine utachomeka kwa sadaka, mengine utatoka kwa sadaka. Karibu pastor.
Amen. Zaburi ya 20 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupeleke msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. 3. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. 4. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Amen.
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 Unaona hiyo kitu? Bwana hakujibu siku ya dhiki. Siku ya shida inakuja. Siku ya kibano inakuja. Umebanwa kwenye kona, umeomba maombi yote yameisha. Umeomba nini? Mbona muitikii tena? Si tuko kwenye somo la imani? Mbona mnanimulika mulika macho hapa? Madamu vipi tena? Hao nyie sio watoaji, kimewakuruta, mkatengeneze sasa. Katengenezeni. Siku ya shida inakuja. Siku ya taabu inakuja. Biblia inasema kwa imani Abeli alitoa sadaka iliyo bora. Nasema kwa imani. Na hapo tunakuja kuongezewa na Zaburi ya inasema siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Kuna siku umetaitika, umekamatika. Tumeomba maombi kama yote yamedunda. Halo? Mungu anachungulia kibubu chako mbinguni. Tena akasema na kuzitakabali, maana yake anaweza akachungulia akaikataa. Tusisome Biblia kwa jicho la Mungu. Na kuitakabali sadaka yako. Kuitakabali maana yake kuikubali, anaweza akaikataa. Hello? Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mmeenda wapi tena? Tumeguswa pabaya. Sema tumeguswa pabaya. Mwingine anasema tupone, sema nipone. Usiwabebe wote, sema nipone. Tumeguswa pabaya eh? Paliposhika moyo eh? Paliposhika moyo eh? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Sema Bwana akujibu siku ya dhiki. Nafundisha somo la maombi kupitia imani. Bwana akujibu. Anayejibiwa si ni aliyeomba? Bwana akujibu. Umeomba, kuna siku ya dhiki unataka kujibiwa. Na ili ujibiwe kigezo, anaenda kwenye kibubu cha sadaka yako, kwenye moyo wako. Moyo wako na Bwana ukoje? Mwambie zako, moyo wako na Bwana ukoje? Moyo wako na Bwana ukoje? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kushika sana rafiki yangu sio dawa. Ukishika kama havina baraka ya Mungu havitakaa. Utavishika, ugonjwa utakuja, utabeba. Huyu mtoto sasa atampiga mwenzake kichwa, mtaa wa pili ataenda kushona huko, kamtupeni, zitatoka tu. Wewe sio kitatokea nini? Zitatoka tu. Na kwambia mfuko wako utatoboka, utapumua wewe. Ukishika laki ndio na matatizo ya milioni. Yaani kwako upumui wewe. Haleluya. Kwa imani. Unatoaje wewe? Utoaji wako unatoa kwa nani? Utoaji wako unatoa kwa nani? Haleluya. Utoaji wako unatoa kwa nani? Nilikuwa naangalia kilipu moja, akawa ananichekesha juzi mdogo wangu. Ananiambia hivi hivi sadaka tunazotoa tukifika mbinguni tukamwambia ndio bajeti ya kuishi. Tutaweza kwenda kuishi kweli huko? Hizo 50 50 zako nafika mbinguni naambia ndio bajeti yako ya maisha ya kuishi huko. Wewe waenda ishi huko. Mbona hamjibu, mnaniangalia jamani?
Si Biblia inasema iliko hazina ya mtu ndiko na moyo wa mtu huko. Hapo moyo wako ulipowekeza, hicho ulichokiwekeza ukifika huko utaweza kuishi nacho. Ulichowekeza kinunue. Nilikuwa naangalia nyingine anasema kwa sadaka hiyo hiyo inunue nini? Umeme hapa. Vyombo spika imeungua, umeona hatuna. Tumeshindwa kwenda. Haleluya. Mungu ambariki aliyotuweka online duniani. Ni mtu ametoa bando lake. Kile ki wifi tuna siku 20 hapa. Tumeshindwa kuweka 70,000 hapa. Tuweke mahubiri kwenye mtandao. Kila tukishika sadaka hazipo, kila tukikusanya hazitoshi. Kile kikaa mwezi kinakula 70,000. Bando lako kila siku simu yako ipo tu. Hello. Haleluya. Huyu aliyetuweka hewani ni mtu na bando lako na simu, tunaenda duniani. Sadaka ya mtu hapa iko online kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sadaka 100 unayotoa inunue umeme hapa kanisani. Spika zimeungua leo tuna moja. Inunue betri kanisani. Na mchungaji wako apate na maji ya kunywa. Hiyo hiyo tu. Na mwalimu wa kwaya naye mumuangalie. Hiyo hiyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu asaka nataka Mungu nijibu maombi. Wapi wewe?
Amina.
Amina ipi? Amina maana yake iwe hivyo. Usema amina maana yake, Biblia amina maana yake na iwe hivyo. Iwe hivyo kivipi? Usijibiwa tutengenezeje hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana neno amina maana yake na iwe hivyo. Iwe hivyo tutoke au tusitoke? Iwe hivyo?
Toke.
Anasema tuongeze bidii kwa wapi?
Tuongeze bidii kwenye utoaji.
Kwani hatuna bidii hapa? Yule mama kule, yule mwinjilisti wa kule barabara anasema tuongeze bidii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi sikufundishi utoaji na kufundisha tu sadaka tunatoa kwa imani. Na Mzaburi anasema siku ya shida tutajibiwa, lakini kigezo Mungu anachungulia huko ili akutegemeze kutoka Sayuni, na akasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Maanake kile unachokihitaji anakujibu sawa sawa na haja yako. Shida sasa ulichowekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sisi ni maskini sana hapa? Mimi nafundisha somo la imani hapa. Mimi nasemaga sichungi maskini hapa kwa jina la Yesu. Mimi nachunga watu ambao watakuja kwa majumba na magari hapa na mabajaji hapa na mapikipiki ukodishe huko barabarani ikuingizie hela. Unatoka hali ya chini, Mungu atakuweka hali ya juu. Wewe utaendelea kudumaa hapo chini kila siku kwa jina la Yesu. Haleluya. Nani anashindwa kutoa sadaka 1000 kwenye hili kanisa? Maskini kabisa hawezi hata kutoa 1000. Yaani buku moja tu liliweka vocha. Mpaka tunamtolea Mungu 150, 500. Kule kwa shemeji ukienda wabeba jogoo wapeleka na nazi. Naambiwa na mchele. Sisi tuna siku hapa hatujala mchele, tukungutana na sembe tu hapa. Mna shida nyie? Bwana Yesu apewe sifa. Kule mnapeleka na nazi. Wale makuhani wa miungu wakali vizuri.
Amina.
Wale makuhani wa miungu wanapelekewa na nazi, wanapelekewa na mchele, wanapelekewa na kitambaa cheupe. Watoto wana uniform, wakapate za kwenda kushona uniform, watoto wao waende shule. Watoto wa wachungaji wanabaki na malapulapo hapa, mshindo kwa jina la Yesu.
Somo zuri.
Peleka ni kitambaa kikubwa, sijui mita ngapi hizo nyeupe. Wewe unafikiri watoto wako hawana uniform hapo? Ukiona hivyo, akikwambia leta, utaleta, kuna shughuli hapa. Leta na jogoo. Siku nyingi wamekula nini? Kisamvu, anataka aondoe kisamvu, ukuruto kisamvu uondoke kwenye utumbo. Siku nyingi wamekumuta kisamvu hapo na vidagawe, wamekuokota.
Wamefanyaje? Kama kalete jogoo jekundu. Hakunaga jogoo jekundu, yale manyoya kama nguo nyekundu tu unayovaa. Kuku ni kuku tu. Lakini kwa sababu zimeharibika, kalete jogoo la kama. Halo? Kama ulivyovaa, mwingine kavaa nguo nyeupe, mwingine kavaa ya blue, ndio nguo ya yule kuku. Kwa sababu akili yako nayo imegoshiwa, unapita mbele, kalete kubwa kiasi hiki lenye ukucha hivi. Anajua hilo ni kubwa limekoma, unahangaika kweli kweli, leta. Nimevaa mashati. Kalete sijui na mayai tray moja sijui nini. Mwaka mzima anakungutana na dagaa, hajapata mtu kumpigia bao, ndio amekuokota wewe. Halo? Kuna ile mama alikuja hapa, sijui kwa hapa. Kapeleka jogoo la namna hiyo. Wasema wale watu wabaya baba. Wakapika wali, wakaweka sinia, wakala juu ya kichwa changu na mifupa yote wakamaliza wakanifutia futia na mikono. Halo? Mungu atusaidie. Mama anasema vinanukia hivyo sikupewa hata. Mimi naishia kumeza mate tu baba, alafu umetoka nyumbani sikunywa mchango unaja kwenye tumbo, sinia alikuwa hapa kwenye kichwa. Anakula tu na watoto wangu hapa kichwani pangu. Unaona watu walio na roho ya ugaidi. Halo? Watu walio na roho ya nini? Ugaidi. Mama anasema alikuja hapa, yuko hapa, anyamaze tu. Baba anasema tumbo linalia mchango, vimekango vinanukia. Kuku ni wangu, sikupewa chochote. Alafu akaniambia sijui nimeambiwa kuna na kuku mwingine amebaki. Hii dawa inataka siku fulani, baada ya siku ukaleta ile jogoo mwingine. Mama akanyooka akaja kwenye maombi, anasikitika yeye mwenyewe choka mbaya na maeboebo. Wewe umejinyima, umefuga kuku yako. Hello? Kama hujatendwa wenzako ametendwa basi. Haleluya. Nasema kumbe kuna uhuni wa namna hiyo. Kwa hiyo ameweka sinia hapa akakaanga vizuri, yeye ndio amefanya meza kichwa chake. Mungu asema wamenisukia kata baba nisiungue. Wamenisukia kata, kwa hiyo nimeweka sinia, nimefanya kushikia, wanakula hapa kichwani kwangu tu. Na mifupa sana nafanya wanaweka hapo. Na akafikiri ataniachia hata kanani, akaambia sadaka inayokuja huku utakiwi ile ukila umekula matatizo yako. Ukila umekula nini? Matatizo yako yamekurudia. Alafu walipomaliza wakamfanya baba akasema wakanifutia ile mikono kwenye nguo, wakafuta hapa. Natembea njia nzima nanuka pilau njia nzima sija. Nikifika nyumbani yani nanuka mchuzi mtupu. Sijui saa nyingine tu akili za watu zinawekwaga wapi bwana. Kwani mna nini nyie mmefurahi hapa? Kuna aliyeliwa chakula kichwani hapa mwingine? Wapo
Wapo wengi hapa.
Wapo wengi hapa. Sasa wapo wengi hapa. Sio huyo, wapo wengi hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Yule mama tatizo alikuwa anamsumbua jingine kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho alichoambiwa na kinachomsumbua ni kingine kabisa. Akafungua akamwambia baba, si niende nikadai ile jogoo yangu, akamwambia sio kesi nyingine. Natamani nikadai jogoo langu mimi pale. Mbona unavyoniuma baba, si nikalidai jogoo langu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana akujibu siku ya dhiki. Kuna siku unashikika. Sasa unaweza ukaona upande mwingine wa pili watu wanavyotumika sana. Huku kwa Mungu, Mungu ambaye amebeba hatima ya maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akujibu siku ya dhiki. Kwa hiyo maana yake tukitoa sadaka huwa tunatoa kwa imani. Na nikwambia imani ni uhakika. Tunamwamini Mungu. Tunatoa tukutane na Mungu. Ya kwangu Mungu amekutana na mimi kwenye umri, lakini nimeenda kukutana na mahitaji ya mtoto wangu ambao sikujua kabisa. Huwa najiulizaga ile miaka niliyotimiza nisingetoa ile mtoto, Mungu angesema lini? Bwana Yesu apewe sifa. Yako mambo mengine ya kwako yamefunguka utaombea, lakini mengine utatoka kwa sadaka, kuna mengine utatoka kwa sadaka. Asingetupa huu mstari hapa. Na ndio tunatoa sadaka kwa imani. Hata waliokuloga, hata waliokufunga maisha yako, wengine hapa walikupelekea sijui mayai na nini kwa waganga wa kienyeji kwa imani, wasubiri matokeo ya ulogi ya kupate. Ni huku tu kanisani tunajitoaga ufahamu. Wale wanaoenda wanabeba kitu, unatengenezewa kwa imani, baadaye wanasubiri matokeo wayaone. Mnaendaga kuaguliwa wale wanaenda kuloga watu, kufunga watu. Kwa hiyo unamfuata mganga mikono mitupu, baada ya kuona matokeo unapeleka kwanza, ukiona matokeo unarudi tena na nyingine. Halo? Na hata aliyefunga maisha yako alikufunga kwa sadaka. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ila tutatoka kwa jina la Yesu. Hatutabaki hivi tulivyo. Hatutabaki hivi tulivyo. Kama alitufunga tusitoke kimaisha, tutatoka. Kati ya kitu ambacho huwa napambana nacho sana kwenye maisha yangu na familia yangu ni swala la kumtolea Mungu. Nimefundisha mpaka watoto wangu. Niambia watoto wangu kabisa, tangu wakiwa wadogo hakuna kupeleka mia kanisani. Niliwafundisha kuanzia buku na kuendelea. Na aliyeko huko chuo ukimpa pocket money anakuambia baba kata na fungu la 10 huko. Ni mwanafunzi huko chuo pia kata na fungu la 10. Mungu anisaidie kwenye masomo yangu huku. Haleluya. Wafundishe wajue namna ya kusimama na Mungu wao na wao. Mungu wako sio Mungu wa watoto wako. Lakini vile ulivyo, hebu sema vile nilivyo. Unaweza kusasha mtoto akawa kama wewe pia. Sasa tuna watoto hawamjui Mungu. Wewe mwenyewe umekaaje? Nafundisha somo la imani ni uhakika. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Na kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na uwapa thawabu. Mungu anataka awape thawabu wanaomwendea. Saa ingine mimi naeka hapa muda mwingi madhabahu napataka vitu vingine mpaka vinafika sehemu vinaniacha. Jana niko hapa, kuna mtu anakuja ambia, baba, nilikuja ukaniombea hapa matatizo yangu. Kuna watu walikuwa wamenifanya 1 2 3. Mungu amenijibu sana kwenye lile jambo. Mimi cha kufanya sina, nikitafuta sadaka sina. Nimeamua kwenda kukusanya mchanga, nitakusanya mchanga. Ndio sadaka yangu. Niombe tu kamati kaubebe. Kisa kila ninachoangalia nimpe Mungu kipi, sioni vizuri cha kumpa Mungu, lakini mvua zimenyesha, nitaenda kukusanya mchanga. Nitaenda kukusanya mchanga kwa madebe. Kwa jambo Mungu alilonitendea. Saa hii sina, lakini nimepita huko nimeona mchanga, na pale mchanga utanunuliwa ni hela. Kwa huyo sadaka yangu mchanga utageuka hela. Kwa nini mtu asimfungue mtu wa namna hiyo? Huku mfukoni hana kabisa. Akaona pale pana ujenzi, akasema hata kosa cha kumtolea, akasema nitaenda kubeba mchanga na kichwa niweke sehemu ambayo gari litakuja kuubeba. Yaani kamati tafute tu gari likachukue mchanga lori zima. Kwa nini mtu wa namna hiyo Mungu asimtendee? Mbona mnanuna sasa? Kuna mtu anayekwepa kumtolea Mungu? Kaja hapa jana jioni, tunaombea ibada ya jioni. Baba, kila nikijiangalia mimi sijielewi. Lakini naona kwa jambo lolote leo lisipite hivi hivi, tena kukusanya mchanga. Moyo wa namna hiyo, sadaka ya kujitoa namna hiyo, Mungu hata cha kumtendea huyo mama. Mungu hata cha kumtendea huyo mtu. Usione watu wengine ukiona wametoboa kimaisha. Mimi wewe hebu jipange vizuri na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Halo.
Amen.
Halo. Kuna siku hii somo la imani tutaombea wale wasiojiweza hata kutoa elfu. Tuombee Mungu awasaidie. Kuna watu ambao hawawezi kutoa elfu kabisa. Wale ambao hawawezi kutoa sadaka elfu kabisa, hebu wanyooshe mkono. Siwezi kabisa elfu. Kuingia nitoe 1,000 sadaka, mmeambiwa nitoe 100,000. Au nimeambiwa mtoe milioni. Tuna watu wa namna hiyo kwenye ibada. Kumbe tuna matajiri tu hapa. Sasa mbona muinui mikono jamani? Mama wa Kichaga, Mama Nkia.
Tunapata 1,000 kwa kweli tunapata. Labda laki.
Labda laki. Nataka yule kabisa unajua mimi siwezi kutoa hata elfu. Hata nikipigana siwezi kutoa elfu. Tumwombee Mungu. Serious, mimi nafundisha somo la imani, tukuombee Mungu akupe uchumi ili upate ufanikiwe, upate cha kumtolea Mungu. Mimi maisha yangu hata tukipigana kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mia tunazoleta tutanunua umeme saa ngapi? Tunataka umeme hapa. Mchungaji alifundisha ile somo kanuni za mafanikio. Naye nunuaga umeme ni mimi tu kwa hapa. Tulinunua mwezi mmoja tu tukatokomea. Tunataka umeme, tuna mahitaji mengi ya kanisa. Tunatoka saa ngapi? Spika zimeungua, kila kitu kimeungua. Haleluya. Mkono hapa kwa vingine nimepata shida. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni uhakika. Na kuombea rafiki yangu Mungu akutendee kitu. Na kuombea kwenye somo hili. Sasa mbona mmenywea tena kama Piritoni? Mbona tena watu mmejinuna? Haleluya. Mimi natamani Mungu akuinue kutoa hapa kwa jina la Yesu. Yaani mimi kiu yangu kabisa. Wale ambao tunaomba nao wanajua, siwafahamu wote kwa majina hapa. Lakini kuna saa tunakuaga na utaratibu wa kuombea watu, tunajua vile vikapu vya sadaka. Naambia Mungu, tukinue kikapu kila anaweka mikono sadaka, Mungu kutana naye. Kwa sababu tukiombea hatujawashika wote majina, tusije tukawaacha wote. Mimi natamani kila mtu anayekuja hapa Mungu amtendee kitu kinachoonekana. Kama ni mfanyabiashara mdogo, kwa hili somo la imani, kwa imani upokee, utoke kwenye udogo uwe mfanyabiashara mkubwa. Utoke hali ya chini, Mungu akuweke juu. Imani ni uhakika. Tunayemwamini inawezekana. Ukifanya kwa uaminifu aweza bariki kazi za mikono yako. Hatukuombea hapa, tunakuombea ukafanye kazi. Hiyo kazi unayofanya Mungu aibariki. Yale malango yaliyofungwa yakufungukie. Haleluya. Pale ambapo upate Mungu akutendee upate. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mwisho wa siku na wewe Biblia inasema tutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Mungu akana Israeli mkubali na kutia, mtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Mungu akuinue uwe kichwa. Wewe hujui tu, mwenzako hujui tu. Mithali inasema neno baya, sema maskini asikilizwe hata kama ana hekima. Nisome neno kwenye Mithali nikashangaa kweli. Hata uwe na hekima sana kule kwenu hawatakusikiliza. Atasikilizwa mjinga mjinga hana hekima, lakini mikono ina kitu, watamsikiliza sana. Na kuombea unayemfuata Mungu, Mungu akupe mikono yako uwe nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Hata uwe na hekima ya namna gani, kama una huwezi ukasikilizwa. Haleluya. Utaongea lakini unasema akija fulani hapa, sio akija fulani, maana yake akija hilo jambo linataka kumalizwa haja. So unajua ile ina kajeuri fulani. Hata mtoto anaweza akakutuma usipokaa vizuri. Nakwambia serious kabisa, mtoto anaweza akakutuma. Nyie sio wakutuma, nyie ni wakutuma kwa jina la Yesu. Haleluya. Anaweza akakutuma mtu au kamnyenyekea mtu, unamwangalia unataka kumwabudu mtu. Wewe sio wa kuabudu watu kwa jina la Yesu. Mungu avunje hilo geti, hicho kizuizi, akubadilishie hayo maisha. Ukifuga uone mafanikio, ukienda shamba uone kustawi.
Ukifanya kazi ofisini mshahara na ukae, ukilima na upate, ukifuga na uongezeke. Ukienda kwenye shughuli za ufundi upate tenda nyingi mpaka uzishindwe. Si Mungu wa maongezeko? Haleluya. Haleluya. Sio natoka kanisani hujui hata ukienda nyumbani unaenda kula nini. Mungu atutoe kwenye haya maisha kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atutoe kwenye hayo maisha. Mungu atutoe kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu. Natamani hapa tuseme wamama wenye milioni 10 10 ndio humu kanisani. Wamama wenye milioni 20 mwepo, baba wenye milioni ngapi mwepo. Si inawezekana? Si tumeona Mungu akiinua wengine? Hata we Mungu anaweza akakutendea. Hata we Mungu anaweza akakutoa. Kuna maisha mabaya kama umaskini. Umaskini unauchukia. Umaskini pepo tu kama pepo lingine, wewe hujui tu. Umaskini ni pepo kama nini? Linalo kufukara na kutengeneza kukufukarisha. Ukifanya hiki kinakufa, ukifanya hiki kinakufa, ukifanya hiki kinakufa. Ukifanya hiki utoki, ukifanya hiki utoki. Na kuombea mbingu zako zikufungukie kwa jina la Yesu. Kama kuna maneno alikutamkia hutakaa ufanikiwe na yasisimame. Isaya 7:7 inasema neno hili halitasimama wala halitakuwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Mungu ikufuate, wema wa Mungu ukufuate. Fanya kwa uaminifu, wema wa Mungu ukufuate. Kila kitu kina kanuni, na kanuni ya kubarikiwa ni kutoa. Sema kutoa, sema madirisha ya mbinguni yatafunguka, na kuombea madirisha yako rafiki yangu yakufungukie. Palipofunga pafunguke. Shida wengine ni watoaji, lakini pamefunga. Na kama ulikula tubu ili uanze kwa upya, palipofunga pakufungukie. Mungu na akutendee kitu kinachoonekana kwa jina la Yesu. Sema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kila mtu ana dirisha. Dirisha ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa kiroho. Kile cha kwako kisizuiwe na mtu, Mungu na akiachilie kije kwa jina la Yesu. Halo? Kuna watu wanafanya kazi sana lakini hawaoni matokeo. Hao ni wengine pia wapo kwenye ibada. Sio kwamba anafanya kazi sana lakini hawaoni matokeo. Hiyo roho na ikuache uone matokeo kwa jina la Yesu. Unaamka, unafanya kazi kwa bidii sana, unatumia nguvu nyingi, unachokipata ni kidogo. Mungu akubadilishie hayo maisha kwa jina la Yesu. Nasema Mungu abadilishe hayo maisha kwa jina la Yesu. Kila aliyekutana na Mungu, Mungu alibadilisha maisha. Tena akaambia wana Israeli, hamtakopa mtakopesha. Kuna watu hapa wanaishi kwa madeni kama yote. Mungu na akutoe kwenye roho za madeni kwa jina la Yesu. Mungu akutoe na kwenye roho za madeni. Uwakopeshe wewe, usikope wewe. Uwe nazo uwasaidie wewe, sio ukope wewe kwa jina la Yesu. Watu wengi wanaishi na madeni kama yote. Wengine wana pressure kwa ajili ya madeni. Wengine hata nguo zovaa ni madeni ya watu. Wamepiga pamba, mmependeza hapa, lakini mmevaa madeni ya watu, alafu unakauka kulipa utaki. Hawa sema Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Umevaa nguo ya mtu mwaka, Mungu nibariki. Yule aliyevaa nguo yako, umevaa nguo yako, umechukua mtaji wake na faida, bado unakauka. Kwenda kalipe deni la mtu kwa jina la Yesu. Biblia inasema asiye haki akikopa alipi. Wewe huna haki. Mithali inasema, Mzaburi anasema asiye haki akikopa alipi. Huna haki kwa Mungu. Vingine tunachelewa kutoka. Ukiona mtu kavaa kapendeza kajaladia, sema sikatoka huyu, simalikia si huyu. Mtu kapiga pamba kali kama zote. Mtu ameenda Kariakoo Fungasha ukavitinga vyote na uli yake umevaa na faida na mtaji wote umebeba. Hujarudisha afu unaserebuka. Mungu nitazame na mimi, atakutazama wapi? Kwenda kalipe hela za watu kwanza. Mna nini mnasoma humu kanisani? Umevaa umependeza, lakini wapendeza nguo za madeni ya watu. Hivi unajua biashara ya kukopesha wewe? Hivi unajua biashara ya kukopesha? Ngoja tumalize nalo kwenye somo la imani. Unajua maana ya kukopesha?
Mtu ameenda kununua hii nguo labda shilingi 20,000, kaweka mtaji wake, kaja kuuza 25. Kwa hiyo 20 umezama nayo na 5 umezama nayo, umezama na faida na mtaji wote.
Umechukua vyote.
Umeua mtaji wa mtu.
Arudi tena kaja.
Alafu huko ndani huna hofu ya Mungu hata. Bwana nibariki na mimi unapobariki wengine, nani nibariki Bwana? Tunaserebuka fulani kapiga pamba. Wewe Bwana, wewe kaenda kalipe kwanza madeni ya watu. Nenda kalipe madeni ya watu kwenye maduka ya watu waliokukopesha nguo, kwenda kalipe. Mliokopa simu mwende mkalipe. Wengine mmekopa mpaka mawigi, mwende mkalipe. Umekopa mpaka mawigi hapa. Halo? Perfume unanukia hapo umekopa. Kila kitu madeni, unanukia madeni wewe. Fulani perfume ulikopa. Alafu mtu mwenyewe anakusanya bukubuku, akija bado mtoroka. Na huko endelea kunukia mitaani. Alafu asema Mungu, naamka saa 9 usiku, Mungu bariki biashara. Itabarikiwaje? Kuna mtu ana machozi, kuna mtu ana machozi na wewe unatokaje? Unatoka tokaje? Kwa mfano na Mungu ni wa haki. Kwani uongo? Wengine mfua mpaka sabuni za watu hapa mjalipo. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu tunataka tubarikiwe, tunataka tutoke. Kanisa tunataka tutoke. Tuna umaskini na magari mpaka tukope mpaka kasabuni, mpaka viwigi, mpaka makeup umekopa wewe. Halo? Halafu tunataka tutoke. Halafu tuliowakopa tumekauka miezi 6, mwaka mwaka. Halafu unajifanya kama sio wewe. Halo? Walokole mna hatari nyie. Mwambie walokole tuna hatari sisi. Mtu mmoja kaambia ni hatari sana kufanya biashara na watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe. Ndio machaka wanaojifichia mpendwa, mpendwa, mpendwa katika Bwana, mpendwa. Toka kwenye hilo chaka la upendo huko. Halo? Mpendwa katika Bwana. Bwana yupi? Usiokuwa na hofu naye. Halo? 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 Kumbe wanaume nao mnakopa siku hizi. Mmevaa suruali za watu madeni hapa na mashati na boxer madeni, mkalipe. Si tupone, tunataka tupone hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tupone jamani. Halafu wewe utapataje hela? Umekopa nguo ya mtu, kaenda Dar es Salaam, sio kaenda Korogwe, sio kaenda wapi? Umekaa nayo mwaka mwaka mwaka. Halafu ameamua hakudai tena, akaamua kukuacha. Sio amekuacha, amekuacha kwenye mikono ya Mungu. Umeachwa mahala pabaya sana. Umeachwa wapi? Mahala pabaya sana. Mwingine anakuambia mtumishi, niombee hapa. Nimewakopesha mpaka bangili wamezama nazo sijui nini. Bangili. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atutoe kwenye hii roho kwa jina la Yesu. Hii sio roho nzuri. Naomba niongee kabisa. Kwenye uchumi, wanajua kanuni, hii si roho nzuri ya kuishi kwa madeni. Ya kuishi kwa nini? Wewe si mwenyewe ni shahidi. So unajua watu wa black wanavyokusumbua wanafanikiwa. Ulifikiri umekuwa fanikiwa, matokeo yake imekuwa hasara. Wamebeba kila kitu ndani. Pressure nyingine walizonazo za madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuombea Mungu akupe uchumi rafiki yangu uliokuja kwenye ibada ya leo. Naombea Mungu akufungulie mbingu zako, unachofanya ukilima uone baraka, ukifuga uone baraka, madeni ya kukalie mbali. Hii imekuwa ni roho, na wengine kwa sababu imekuwa ni roho ya kukopa, hata hela anao anachukua tu.
Simeshakuwa ni roho inafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Wengine sio kwamba hela hawana, kwa sababu vinakopeshwa, anachukua tu. Uongo upendo wewe. Kwani ukikopa umekosa hela wewe? Madam Grace, wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Si umekuwa ni mtindo umekuja katika ulimwengu wa kiroho. Wanaenda sema naenda kununua niende nikakopeshe. Ndio inafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Unashawishiwa kukopa. Sasa tulipe sasa.
Ni matatizo.
Saa nyingine unaletewa mkopo lakini hela unayo, si umeambiwa mwisho wa mwezi.
Kulipa ni matatizo.
Vikombe tunakopeshwa. Kila kitu vya kulia chakula madeni, nguo madeni, mashuka madeni, wewe kila kitu madeni, kitanda cha watu madeni, magodoro madeni, chumvi madeni, sukari madeni, vyakula madeni. Hivi tunaishi, Mungu atutoe hapo. Hii si roho nzuri unajua. Mungu atuponye kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu. Mungu atuponye. Kuna watu wamekunywa chai hapa madeni. Yaani tumbo limejaa madeni tu mpaka unacheua. Kuvaa madeni, kushiba madeni, kutembea madeni. Tumesema mtakopa na wenye boda sasa. Mungu atutoe kwenye hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho mpaka chakula unachokula umekopa, unapolala umekopa, usingizi umeukopea, mashuka neti umekopa, mashuka unayojifunika umekopea, umelalia madeni, umeishi madeni, unakula madeni. Mungu atusaidie. Hii sio roho nzuri. Naombea hili kanisa msio na hiyo roho kwa jina la Yesu. Kama umepata neema ya kuja kuabudu hapa, nitakuombea sana Mungu akutoe kwenye hicho kipengele kwa jina la Yesu. Mungu akupe ufanye kazi upate hela. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu imekuwa roho inafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Ni roho, spirit fulani linafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Ndio mfumo wa maisha katika ulimwengu wa kiroho. Hata kama nina hela nalazimishwa kukopa. Hii roho inaishi katika ulimwengu wa kiroho. Mungu aliambia mtakopa, mtakopesha. Mungu akaambia nyie hamtakopa, mtaitwa taifa lenye heri, taifa la kupendeza mbele za Bwana. Mataifa mengine watakuja kujifunza kwenu. Mungu aliwaambia, kaambia nitawafanya tunu tofauti na mataifa mengine. Sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Tuko kwa imani hapa, tunabarikiwa kwa imani. Mungu na atutoe huko. Mpaka nyumba madeni. Wewe hujakopa vitu watu ukajengea nyumba?
Mimi sijakopa.
Au ukakopa kwa watu kwenye maduka huko. Ukakopea watu. Kuna watu wanaishi nyumba za watu ni madeni. Haleluya. Tunapata kesi hapa, watu wanaenda kukopea sementi huko. Tulipe sasa, umejengewa nyumba, lipa sasa. Fundi ndio umemwachia msala huko.
Makamu mwenyekiti, habari yako?
Unataka kujenga, imekaa vibaya hii. Wewe unakawaja fundi anaenda kutafutia mawe, kila kitu ni nyumba inapiga kelele, madeni, nguo madeni, elimu ya watoto madeni.
Sana.
Unatokaje kwa mfano hapo? Unatokaje wewe? Na kuna wale wengine hata hofu ya Mungu hawana. Ndio lishaamua limekaa mwako, wameamua kujizima data, hata data jua mwenyewe. Na wengine ndio hivyo. Kuna wengine inarondoka na data kidogo na namwachia Mungu tu mwae.
Laana.
Kwani vikiachwa kwa Mungu tunatoka? Si hatutoki.
Ndio ni laana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaombea Mungu awabariki.
Amina.
Mimi naombea Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Tusiishi kwa madeni. Kama kuna sehemu tulijiingiza, Mungu atutoe hapo. Mungu akitutoa hapo atubariki. Hata waje wakukope wewe. Hata wafanyeje? Takunywa soda tu safari hii. Halo, hata wafanye nini? Hata waje wakukope wewe.
Poa.
Huu ni mwaka wa kutoka.
Amina.
Huu ni mwaka wa nini? Huu ni mwaka wa kutoka, watoto wa Mungu. Mimi nakuombea rafiki yangu. Nachukia pia na wewe roho ya madeni. Namna ya kutoka tu, chochote jambo lolote ukilichukia utalipambana nalo sana. Jambo ukilichukia utafanyaje? Utaliombea, utajikumuta. Lakini ukiona ni kawaida, unajua tunaona roho ya kuishi kwa madeni ni sio kawaida. Sijaharibia mnaokopesha nguo mimi. Haleluya. Haleluya. Sijawaharibia. Nasema mnaokopa, mkikopa mkalipe. Msikwamae na nguo za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho ninachofundisha hapa. Na nyie mlioko hapa, Mungu awabariki uchumi wenu. Mungu awabariki uchumi wenu. Ukifanya kazi baraka ije.
Amina.
Mimi nishafanya kazi ya ufundi. Na nilipoacha niliwapa mafundi wenzangu na vyombo vya kujengea. Niliacha kipindi hiyo, mtumishi mmoja yuko hapa anakumbuka. Niliitwa Morogoro kwenda kuhubiri Injili. Nikamwambia mwenye nyumba, mimi nimeitwa mwezi mzima sitakuwepo. Hii nyumba tafuta mafundi. Nikamwambia hata uende miezi 6 haitajengwa na mtu mwingine. Kwa nini? Nilikuwa siibi simenti, siibi mchanga. Kipindi hicho mchanga lori shilingi 5,000 tu. Tunajenga kipindi hicho. Kwa hiyo ukichukua lori 5 ni 25,000, unapewa 23,000. Mwenye nyumba anamwambia zimebaki 2,000 narudisha. Nilikuwa narudisha. Uaminifu kasababisha nikaa na watu wengi wa kuwajengea nyumba hapa Mombo. Wengi tu. Wanaokumbuka pale miaka nyuma pale Kotesha tunanunua sementi, ukinunua mifuko 20 anakupelekea na pick up kwenye site. Kile kipindi cha Mheshimiwa Mkapa anajenga mashule. Na ununua sementi unapelekewa. Kwa hiyo ukinunua mifuko 20 ikipelekewa ile ya usafiri ambayo ilikuwa shilingi 5,000 hii. Mwambie mwenzako unaaminika. Haleluya. Kilinipa kuwa na watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa nasimamia wakati mmoja naweza kuwa na nyumba 5 6. Napeleka mafundi, napeleka mafundi na natafuta pia watu waaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka naacha mtu mmoja akaambia, "Wewe mama kwenda kujenga roho za watu, umetuachia watu wanaiba sementi, sementi inabebwa inauzwa kwa kilo, umetuachia tabu tu." Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema uwe mwaminifu atakufa nami nitakupa taji ya uzima. Popote unaposimama Mungu akusaidie uwe na roho ya uaminifu sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukitoka hapa chukia hii hali. Tunafundishana somo la imani, tutabarikiwa kwa imani, lakini kwanza ikatae hii hali. Enda kwenye maombi, kataa. Mwambie Mungu, sitaki kuishi maisha ya madeni. Mungu nipe uchumi wangu. Mbingu zako zitakufungukia tu. Kila mtu hapa ulipozaliwa na bajeti yako ya kuishi duniani Mungu aliyokupa. Hujaleta ukae hapa uje kuwa dhalili duniani. Mungu alikukusudia, una kusudi maalum hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa fadhili zako. Asante Baba. Nataka kuponya watoto wako. Ponya kazi za mikono yao. Ponya uchumi wao Bwana. Maisha tunaishi sio uliotukusudia Bwana. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, uliambia wana wa Israeli mtakopa mtakopesha. Ponya kazi za mikono yao. Na kama kuna roho imetufunga katika ulimwengu wa kiroho, hicho kifungo na kikaondoke. Baba, watu ukawafungue. Fungua kazi za mikono yao, wawe na wanachofanya kinachoonekana. Wakiingiza mikono uwabariki, wakifuga uwabariki, wakilima ukawaonekanie, kwenye ujenzi ukawaonekanie, wanaofanya ufundi wa cherehani ukawaonekanie. Kila mtu anayefanya biashara ndogo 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 akafanya biashara mkubwa, walioko ofisini ukawapandishe na madaraja. Kila mtu kwa eneo analofanyia Mungu ukutane naye kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ulisema tutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Tunakataa roho ya ufukara inayotufukarisha kwa Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba anasema kila amwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Madamu tumekuendea, tunaamini ya kwamba upo na utatupa thawabu, na umetufundisha ya kwamba hata kwa imani tunatoa sadaka kwa imani. Abili alitoa sadaka kwa imani iliyo bora na akabarikiwa. Hata kama amekufa, sadaka ingali inanena. Kutana nao kwenye kazi za mikono yao, kwenye sadaka zao, kwenye afya zao, kwenye viuno vyao, kwenye matumbo yao. Kutana nao Bwana, ukawainue. Chochote kinachopambana na hatima ya maisha yao, Yesu ukawatoe, Yesu ukawafungue kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wengine wamefungwa kwa nguvu za giza kazi zao, damu ya Yesu ikafungue kazi zao. Wengine wanafanya kazi kwa bidii, hawataki kukupa, lakini kumbe walifungwa na nguvu za giza. Wale ambao kazi zao zimefungwa kwa nguvu za giza, tunapeleka hapo damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu kwenye kazi za mikono yao, tunapeleka damu ya Yesu kwenye uchumi wao. Walio ambao watafanya kazi hawatatoka, wakafungwa kwa maneno ya watu. Ile Isaya 7:7 inasema neno ile halitakuwa halitasimama. Waliofungwa kwa kutamkiwa maneno ya laana tunayafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wakaambiwa watafanya kazi mchana na usiku hawatatoka. Mbingu sikia, hayo maneno tunayatangua yasisimame kwenye kazi za mikono yao kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, na wengine wamefungwa kwa kutokutoa zaka, uwasamehe, uwafungue hilo eneo, madirisha ya mbinguni yakawafungukie kwa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, mmelaneni taifa lote, maana mmeiba zaka na dhabihu. Wale waliokula zaka na dhabihu, uturehemu, utusamehe, uturehemu, utuachilie. Baba, tulipokula sadaka na zaka, ndio malango ya kwetu yakafunga, matatizo ya kuisha kwenye familia. Baba, tunatubu, ututoe katika hilo eneo, tuanze ukurasa mpya na wewe. Mbingu zikatufungukie, madirisha ya mbingu ya watu yakafunguke. Jumatatu wanapoenda Bwana, malango ya Jumatatu wakakutane na wewe, wakakutane na wewe. Chochote watakachofanya Bwana, kutana nao, kutana nao, uwafungue. Waliofungwa uchumi kwa nguvu ya giza, ufalme wa nguvu za giza ukaharibike. Wanaozuiwa na miungu wasikutolewe, hiyo roho ya miungu na ikaharibike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila walipofungwa, wengine wanatamani kujenga na kuhamia, wanapambana kwa namna ambayo sio ya kawaida. Roho yote iliyokufunga ikawaachie katika jina la Yesu. Wengine wanatamani kununua viwanja, wamekwama, hiyo roho ikawaachie, mbingu zikawafungukie katika jina la Yesu. Wanaotafuta na mitaji, mbingu zikafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, kutana na watoto wako ibada asubuhi ya leo. Kutana na kila mwenye haja ya moyo wake Bwana. Umetuambia kwamba siku Bwana akujibu siku ya dhiki. Hawa watu wamepigika kweli kweli Yesu. Wanakopita sio mahala pa kawaida. Yesu, na ukawatoe. Yesu, ukawatoe. Tembelea kazi za mikono yao, tembelea familia zao, tembelea afya zao, uwatembelee Bwana, uwafungue, wafungue Bwana, mbingu zako zikafunguke. Si ulituambia tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi? Tumetubu, tunataka tutii, tunataka tuwe na roho ya utii, na ili tule na mema ya nchi. Kumbe mema yako hapo hapa tu duniani. Baba, kutana nao. Tunakataa roho ya udhalili katikati yetu kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya udhalili kwenye maisha ya watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Takasa mikono yao, takasa mikono yao, takasa mikono yao. Wengine wana roho ya samaki, kila anachoshika kwenye mikono kinateleza hakikai. Ninakataa hiyo roho katikati yao katika jina la Yesu. Na wengine wakishika ndio wanasikia magonjwa. Tunakataa hiyo roho ya mikosi katika jina la Yesu. Wengine wakipata hela ndio matatizo yanakuja. Tunakataa hiyo roho ya mifuko iliyotoboka katika jina la Yesu kwa Nazareti. Takasa mikono yao, takasa nafsi zao, takasa afya zao katika jina la Yesu. Yesu na akawainua na akawafanikishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Amina. Nikaribishe kiongozi wa matangazo. Karibu. Tutasikiliza matangazo Na kuna mambo ya kuweka sawa, kuna ratiba za kuweka sawa. Mara baada ya matangazo ndipo tuingie kwenye eneo la utoaji.